Wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, pende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingi katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Wazo kuu linalotuongoza katika wiki hii ni kushinda majaribu. Masomo matatu yanatuelekeza katika wazo la leo. Jana ilikuwa ni siku nimesikia ikiitwa kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, na jana ilikuwa ndio kilele. Na karibia wiki nzima tumekuwa tukisikia hotuba mbalimbali na habari mbalimbali zilizomhusu Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya kwanza katika nchi hii, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na najua wengi mlibahatika kumuona, wengine mnamfahamu, wengine mlipata fursa kuzungumza naye, na mimi nilimuona, na mimi nilimfahamu, na mimi nimewahi kumuona pia kwa karibu wakati wa uhai wake, lakini pia nilipata hata fursa ya kushiriki kuagwa mwili ule pale uwanja wa Taifa. Nakumbuka nilikwenda usiku sana, saa 6 za usiku tulikwenda uwanjani pamoja na wazee, wazazi, tukapita katika kibanda kile ambacho najua wengi mlienda. Nakumbuka ukiingia tu mlangoni, nje kulikuwa kuna joto sana, lakini kibanda kile kilikuwa kina mlango huku na huku, mwili umelala pale. Ukiingia tu unasikia baridi kali sana ilikuwa mle ndani. Na wengi tulipata fursa ya kwenda kuaga mwili ule, japo zoezi hili lilifanyika siku kadhaa, lakini watu hawakuisha. Watu hawakuisha, japo muda ulikuwa ni mrefu, lakini watu hawakuisha, kama wapo wanaokumbuka. Na vijana wengi, nakumbuka vijana wale waliokimbia kutoka airport mpaka Msasani. Na sitasahau, mimi nilikuwa natazama kwenye TV, walipofika alikuwepo mwandishi wa ITV pale Morocco, na vijana walikuwa ni wengi sana, wamevua mashati, na sitasahau habari ile wakiimba, ametutoka baba yetu, ametutoka baba yetu. Toka airport mpaka Msasani, barabara zimejaa watu. Hapo jana ilikuwa ndio kilele cha hiyo walioita kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, na mambo mengi yalizungumzwa, hotuba zake mbalimbali, tukapata fursa ya kusikia kauli zake nyingi ambazo zilikuwa za kujenga, na tuliona mtazamo wake wa mbali sana. Alizungumza vitu vingi ambavyo leo ndio vinatokea, vingine pengine havijatokea, lakini yeye alikwisha kusema. Alikuwa ni mtu ambaye alijaliwa kuona mbele, mambo ya mbele akayazungumza, lakini pia alikuwa na uthubutu wa kuzungumza mambo ambayo marais wa sasa hawezi wakazungumza. Leo wakati nakuja nikawa na tafakari jana kwenye hotuba yake alihutubia Kilimanjaro tena, nakumbuka hotuba ile ilisubiriwa sana, na alipohutubia kuna mwandishi mmoja alimuuliza swali la MDG, hii ni Millennium Development Goal ambayo ni ya kidunia, na akamjibu majibu ambayo mpaka sasa hakuna mtu ambaye ana huo ujasiri wa kuyasema kama rais wa nchi au kiongozi wa nchi kuzungumza, kwa sababu wakubwa hawa wameunganisha nchi zote katika hiyo Millennium Development Goal, kwamba nchi zote za dunia kwanza, ya kati, ya mwisho, zote ziko pamoja na wanawatizamia katika malengo pamoja. Yaani Tanzania iweko pamoja na Marekani, iweko pamoja na Ujerumani. Wanatazamia baada ya miaka 25, kama ni swala la afya wote muwe mmefikia eneo fulani, kama ni swala la elimu wote muwe mmefikia eneo fulani. Hivi leo tunaweza sisi tukashindana na Ujerumani kwamba ikifika mwaka 2025 sote tuwe tumefikia sehemu fulani. Na yeye akasema watu hawa Wanatuletea vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hivyo ukiona hauwezi, wanakuambia sasa wewe tunakuwezesha, tunakuletea teknolojia afu unainunua kutoka kwao, tunakuletea ubinafsishaji, alafu unabinafsisha mashirika yako mbalimbali. Tulishuhudia akina Bora wakiondoka, NBC wakiondoka, benki zetu hizi zikiondoka na kadhalika, kwamba mnabinafsisha ili muweze kufikia malengo haya ya kidunia, alafu wao ndio wanakuja sasa kufanya kazi. Hasa unaona ni ukoloni ule ule wanaita new colonialism. Ni sasa wanakuja wakoloni kwa sura nyingine, lakini wanakuja sasa kuwatawala, alafu wanawapangia sasa namna ya kuongoza nchi yako. Sisi nakutawala bwana, sasa tunakupangia. Kwa hiyo wewe utaongoza hivi, au fanya kazi punguza, utaacha hawa, hiki utafanya hivi, na wanakupangia namna ya kutawala na kuongoza nchi. Kwa hivyo wanatutawala kwa namna nyingine. Yeye akawa na courage ya kusema na kuambia wale watu wa magharibi kwamba no, mnachofanya si sawa sawa. Hakuna rais mwenye courage hizo, na ni Nyerere tu labda na Comrade Mugabe kidogo, naye akisimama anasema na anawaambia kwamba ninyi ni mnachofanya si sawa sawa. Kwa hivyo jana ilikuwa ni kilele chake, na wengi tuliweza kushuhudia na kuona jinsi ambavyo mambo haya yaliweza kuadhimishwa, na tukakumbuka mambo mengi juu ya Mwalimu Nyerere. Lakini la msingi sana ni kwamba tuendelee kuombea nchi yetu, tuendelee kuombea amani, ili tuwe na fursa hizi za kukaa kwa furaha, za kuhubiri neno la Mungu kwa furaha, kwa sababu nchi yetu imetulia, nchi yetu ina amani, na tuna ujasiri huo wa kusimama na kutangaza neno la Mungu popote pale. Maeneo mengine hawana fursa kama hizi, lakini sisi tunazo fursa kama hizi. Tuendelee sana kushikilia hiyo amani tulionayo. Ukiona nchi zinapigana, watu wana amani, watu wana furaha, watu wanakimbia, watu wanauana, watu wanafanyiana mambo ya ajabu kabisa, lakini sisi bado tunayo hiyo amani. Japo unaweza kusema kwamba ukienda katika translation au definition au maana halisi ya amani, unaweza kusema kumbe sina amani kwa sababu pengine sina uhakika wa kula chakula cha milo mitatu siwezi kupata. Kwa hivyo nafsi yangu pengine sina amani kwa sababu sina fedha, nashindwa kusomesha, nashindwa kulipa ada za shule, nashindwa kulipa kodi ya nyumba, nashindwa kufanya mambo haya. Kwa hivyo ukiniambia nina amani, sina amani. Lakini amani katika tafsiri ya kutokuwa na, yani absence of war. Hatuna vita, hatuna violence. Kwa hivyo tuna hiyo amani. Lakini katika tafsiri nyingine kwamba tunashindwa kufanya mambo yanayotuhusu, kwa hivyo nafsi zetu zinakosa amani. Amani inaanzia kwa mtu, alafu inakwenda kwamba nafsi yako inakosa amani, unasema sina amani. Lakini nchi yetu inayo amani. Tuombee hiyo amani iendelee kudumu na misingi mizuri iliyowekwa na baba wa taifa, mwasisi wa taifa hili Mwalimu Nyerere, ambaye jana tuliadhimisha sikukuu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio nahubiri hivyo, ndio namalizia mahubiri yangu. Wazo kuu linalotuongoza siku ya leo ni kushinda majaribu. Kushinda majaribu. Katika wiki iliyopita tuliona Mungu akitupitisha juu ya wokovu, na tulipewa hadithi za yule bwana aliyekuwa anaumwa safura, na mhubiri alihubiri vizuri na mimi nilimsikia. Bahati nzuri, uendelee bwana kuchukua mahubiri yake, tusipokuja tunayasikia. Nilipata fursa ya kumsikiliza mhubiri, alihubiri chekesha sana. Yule bwana alikuwa anaumwa safura na Mungu akamponya. Leo tunakumbushwa juu ya kuyashinda majaribu. Kuyashinda majaribu. Na katika masomo tuliyosoma yakituelekeza katika wazo la leo, Yesu anafuatwa na Mafarisayo. Mafarisayo wanamtega kwa maswali, naye anatoka katika yale maswali, alafu wanafunga vinywa vyao, wanaendelea na maisha yao. Lakini swali ambalo wanaulizwa Yesu ni matokeo ya maswali mawili ambayo ameulizwa mapema, na yote Aliyajibu kwa ufasaha. Kwanza, Mafarisayo ambao wanakuja kumuuliza swali. Kwanza niwaeleze imani ya Mafarisayo. Hawa ni wataalamu wa sheria. Hawa ni watu waliobobea katika mambo ya sheria, watu waliobobea katika kumwabudu Mungu pia, watu ambao walijiona ni wasafi, watu ambao walijiona ni watakatifu, watu ambao walijiona hawana dhambi, watu ambao walijiona wao wanasema na Mungu kila siku, wakiamka wanaongea na Mungu, watu ambao walijitenga na watu wengine, walijitenga kwamba ninyi mna dhambi, sisi tunasali mara 5 kwa siku, tunafunga, tunatoa zaka, tunafanya vyote sawasawa na maagizo ya Mungu. Walishika torati na sheria hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni watu ambao hawakumkubali Yesu. Walimwona Yesu ni mwenye dhambi, walimwona Yesu hafai, walimwona Yesu hastahili. Kwa hivyo kila siku walimwekea mitego mbalimbali ili waweze kumkamata na kumshtaki wao. Lakini lilikuwepo kundi la Masadukayo pia, ambao pia ukitazama nao walikuwa wanafanana na Mafarisayo, lakini walikuwa wanapingana kwa misimamo. Misimamo yao kidogo ilikuwa tofauti. Masadukayo wao waliamini kwamba hakuna kiama. Waliamini vyote, walisimamia sheria, lakini ufufuo hawakuamini juu ya ufufuo. Hao Masadukayo. Mafarisayo wao waliamini kwamba kiama ipo, lakini walisimamia pia sheria kwamba kuna kiama mwishoni. Ni sehemu moja tu hiyo ambayo wao walikuwa wanapigana na wenzi wao. Masadukayo wanasimama kwamba hakuna kiama, Mafarisayo wanasimama kwamba kiama kipo, lakini mambo mengine yote walienda pamoja. Lakini hapo hawakukubaliana wala hawakushirikiana. Na waliposimama wakigundua kwamba wewe unaungana na Mafarisayo, Masadukayo wanakutenga. Wewe unashirikiana na Mafarisayo, Masadukayo, Mafarisayo wanakutenga, si mtu wao. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo mara nyingi aliwapata katika maeneo hayo. Alipofika kwa Mafarisayo aliongea lugha ya Mafarisayo, akaenda kwa Masadukayo akaongea lugha Masadukayo, alafu akawapata wote kwa ujumla wao. Sasa Mafarisayo wakamwendea Yesu kwa kumtega kwa swali, wakamwambia, je, ni halali? Ukisoma habari ile toka mwanzo, ni halali kumpa Kaisari iliyo ya kwake? Bwana Yesu asifiwe. Na majibu ya Yesu siku zote, mimi huwa nafika sehemu na mshangaa huyu Yesu. Je, ni halali kumpa Kaisari au kulipa kodi ya Kaisari? Wanapomfuata kwa swali lile, naye Yesu anawaambia, leteni sarafu mlionayo, leteni fedha mlionayo. Wakampatia ile fedha, akawaonyesha, akarudisha swali kwao, akaulizwa, ni sura gani iliyoko hapa? Ni sanamu ya nani iliyoko katika fedha hii? Wakamwambia ni sanamu ya Kaisari. Wakasema sawa sawa, kwa hiyo hiyo ni ya kwake, hiyo ni mali yake, mpeni iliyo ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakashindwa kumkamata kwa mtego wa swali hilo, maana walijua wakisema, akizungumza juu ya kodi kwamba fulani amekataa watu wasilipe kodi, wataenda kumshtaki serikalini kwamba huyu anafanya uchochezi, huyu anafanya vurugu, huyu, lugha ya Kiingereza wanasema na waprovoke watu wasilipe kodi, kwa hivyo analeta vurugu katika nchi hii, wataenda kumshtaki. Na awamu hii tunashuhudia watu wanalipa kodi. Sasa hivi ukizungumza habari ya kodi, watu wanajua maana ya kodi, sio kama awamu fulani za nyuma hapo. Watu wanalipa kodi, watu wanalipa kodi za majengo, kodi za ardhi. Zamani zilikuwepo kodi za kichwa, nafikiri siku hizi hazipo. Wafanyakazi wanakatwa kama kawaida. Kwa hivyo ukisema habari ya kodi wanajua. Na leo hii akitokea mtu akahamasisha watu msilipe kodi, usilipe kodi ya majengo, usifanye hiki na kile. Siku hizi hata ukienda kununua mafuta kwenye petrol station, unapita na gari yako, pembeni kuna watu wa TRA wanakuangalia umechukua risiti, haujachukua risiti. Kama hujachukua wanakukamata, unalipa faini.
Kwa sababu tu hujachukua risiti ili nao waweze kukata kodi yao. Sasa tokee mtu anahamasisha watu wasilipe kodi, wakajua huyu pengine atakataza habari hii, wakamtega kwa swali hilo. Naye Yesu akawaambia, leteni hiyo sarafu. Walipoonyesha akamwambia, sura ya nani hiyo? Wakasema ya Kaisari. Mmejibu sawa sawa, mpatieni, maana ni ya kwake. Wakakosa majibu. Na siku zote waliomwendea Yesu kwa maswali ya mtego aliwapa majibu ambayo yaliwafanya wao wakose majibu, hata wale waliomuuliza. Nakumbuka mfalme akamuuliza, je, wewe ni mfalme? Akamwambia, umesema. Wewe ni mfalme, wewe umesema. Mafarisayo, Masadukayo nao waliposikia habari zile wakamwendea, wakamwambia sheria, wataalamu wa sheria wakamwambia sheria inasema hivi juu ya ndoa. Wakati huo watu walikuwa wanarithi, akifariki mtu, na hiyo ilikuwa ni Torati, tena imeandikwa na Musa, ambao wao wanamwamini sana. Amefariki ndugu yako ambaye amemwacha mwanamke ambaye hajazaa mtoto bado, anachukuliwa na ndugu mwingine, anaolewa ili aweze kupata mtoto. Sasa wakamuuliza swali, sheria inasema hivyo, lakini yupo ndugu mmoja hapa ambaye alikuwa na mkewe, alafu baada ya kumwoa yule mwanamke, baada ya muda mchache yule mwanamke akafariki, mwanamume akafariki, mwanamke akabaki, akaolewa na mwanamume mwingine, ndugu yake yule mwanamume aliyefariki. Alafu tena akakaa naye kidogo, tena yule mwanamume akafariki, akaolewa na mwingine tena, kakaa tena kidogo akafariki, akaolewa na mwingine tena, akaolewa na wanaume 7, na wote wamefariki. Swali sasa, bwana mkubwa, huyu mwanamke naye atakapofariki huko mbinguni atakuwa ni mke wa nani? Lakini sheria wamesoma vizuri, wanajua mambo haya vizuri. Na Yesu akarudisha swali kwao. Tena hapa aliwaita ninyi wajinga, mnaoisoma Torati lakini hamuijui. Torati inasemaje? Hawa mabwana wakatekewa. Wataalamu wa sheria wakarudishwa kufundishwa habari ya sheria hiyo ambayo wao wamebobea katika sheria. Akamwambia Torati inasemaje? Ndipo akaanza kueleza habari ya mbinguni kwamba huko hakuna kuoa wala hakuna kuolewa. Huko watu wote wataishi kama malaika, ni kuishi maisha ya furaha na kumshangilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakafungwa vinywa vyao. Na Mafarisayo waliposikia kwamba ndugu zao pia vinywa vyao vimefungwa, ndipo wakaenda kuungana pamoja. Bwana asifiwe. Mungu anayo majibu ya maswali mengi yanayotuhangaisha katika maisha yetu. Mungu anayo majibu ya mahangaiko yetu mengi. Mungu anayo majibu ya matatizo yetu mengi. Mafarisayo waliposikia kwamba ndugu zao Masadukayo wamefungwa vinywa vyao, wakawafuata wakasema, sasa ndugu zetu tuungane. Tunajua ninyi na sisi tuna utofauti, wewe una msimamo wako na sisi tuna msimamo wetu, lakini katika hili sasa tuungane ili tuweze kupambana na huyu bwana. Wakaenda kuungana pamoja sasa. Na maandiko yanasema kwamba na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba vinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Wakafanya shauri pamoja. Wakati nasoma habari hii nikakumbuka tu hata katika mambo ya kawaida, ili muweze kushinda mnahitaji umoja. Ili muweze kupenya na kuenda sehemu fulani mnahitaji umoja. Pasipo mashirikiano, Pasipo kusahau tofauti hamwezi kuendelea. Hawa watu walikuwa ni tofauti, lakini waliamua kuungana pamoja. Hata nakumbuka uchaguzi mwaka jana, vyama hivi viliungana ungana ili kupambana na the giant CCM, wakajiita Ukawa. Ukawa ni Ukawa, sijui yeah. Ukawa ilikuwa ni mambo ya katiba, lakini wakaendelea kuungana katika hiyo hiyo kwamba tumtafute mtu mmoja ambaye atasimama kwa niaba yetu, tupambane na huyu. Lakini kumbe walijikuta kumbe bado kuna kina wale nani wale kina yule mama yule mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa sasa hivi, na akaibuka kivyake, ACT Wazalendo akaibuka. Wakaja wale akina Ndovutwa wakaibuka. Wakaja sio akina nani wakaibuka. Wakajikuta wapo tena wapo wengi, wala umoja haukuwepo. Lakini kumbe wangejipanga wakaungana pamoja, pengine wangefanikiwa lengo lao ili waweze kupita. Lazima kushikamana kwa umoja kama kweli tunahitaji kusonga mbele. Lazima kuungana kwa umoja, lazima kusahau tofauti zetu. Lazima kumtazama Kristo sasa kwa umoja wetu, kwa sababu tunahitaji kusonga mbele. Tunahitaji kupata maendeleo pengine katika kanisa letu. Tunahitaji kupata mabadiliko na maendeleo ndani ya jumuiya zetu. Tunahitaji kubadilika hata ndani ya familia zetu. Lazima kuungana na kunia mamoja na kuwaza kwa pamoja na kuenenda kwa pamoja na kusimama kwa pamoja ili tuweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuweza kutoka hapa tulipo, lazima tushikamane kwa pamoja. Nilikuwa natazama dhana hii ya Mafarisayo na Masadukayo, nikatazama hata katika dhana yetu ya ujenzi wa kanisa hili ambalo tunaliona. Tusiposhikamana kwa pamoja, tutafika sehemu tutaparaganyika. Lazima tufike sehemu tuungane na tushikamane. Tukisema sasa jamani, tunatoa fedha kwa ajili ya ujenzi, tunatoa kweli. Hata kama ni shilingi 100 100 kila mmoja anatoa, tunatoa kweli. Mimi wanapenda wale ndugu zetu ambao wakisema sasa kila mshirika au msharika atatoa sadaka kwa ajili ya jambo fulani, watatoa hata na mtoto aliyoko tumboni naye atatolewa sadaka. Kama ni shilingi 100 100 itatolewa na kila mtu nchi nzima. Huo ndio mshikamano tunaozungumza. Huo ndio mshikamano na umoja ule aliosema Yesu kwamba Mungu, ninakusihi wajalie hawa wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Lakini si hawa wanafunzi tu, na hata wale watakaofuata hawa nao wajalie wawe na umoja. Unaitazama dhana ya Masadukayo na Mafarisayo, wanagundua kwamba hapa ni lazima sasa tushikamane. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni lazima sasa tuungamane. Lakini wao wanaungana katika jambo baya, katika jambo ovu. Hata watenda maovu nao wanafika sehemu wanaungana katika uovu wao. Wanashindwa kufanikiwa kwa sababu jambo lenyewe si jambo la heri, lakini ni jambo ovu ambalo la kutaka kumjaribu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wengi wataungana kwa ajili ya kupinga mafanikio yako, lakini utakaposimama na kumtazama Kristo hawatakuweza. Wapo wengi watashikamana kwa ajili yako, pengine kupambana na wewe, pengine hata katika mtaa unaoishi. Wapo watu ambao wameungana kwa pamoja, wanakutazama kwa macho ambayo si mazuri kwa ajili ya maendeleo pengine ulionayo, lakini utakaposimama na kumtazama Kristo huyu ambaye Masadukayo na Mafarisayo waliamua kuungana pamoja kupambana naye, hakika hawatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Masadukayo walikasikia ndugu zao wamefumbwa vinywa vyao, nao wakakumbuka kwamba na sisi pia tulifumbwa vinywa vyetu tulipouliza habari ya kodi. Wakawafuata wakawaambia, sasa tuungane. Wakaungana, wakatafakari kwa pamoja, pengine walifanya kikao, wakaulizana, wakatengeneza swali zuri, Wakasema katika hili hatoki, katika jambo hili lazima tutamkamata, katika jambo hili lazima hatashindwa kujibu tu. Wakatengeneza swali zuri. Ndipo maandiko anasema kwamba mmoja wao mwanasheria, maana wote walikuwa wanasheria, lakini pengine alikuwepo ambaye alikuwa ni bora zaidi ya wengine, wakamteua sasa, wewe ndio utakaenda kuwasilisha hoja yetu. Akasema mmoja wao mwanasheria, yeye sasa akamuuliza swali, akamwambia mwalimu, nao walijua kwamba ni mwalimu, unatuambia nini? Akamwambia mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Ni swali ambalo wametafakari, wanajua Torati na sheria nyingi zaidi ya 600, wanajua kuna mambo chungu mzima mle. Sasa wanamtega na swali ambalo kwamba atalijibu hovyo ili aweze kumkosea Bwana Mungu wake. Na wanajua ni sheria nyingi zipo mle ndani, na anajua huyu si ni mwana wa Yusufu tu, huyu ni fundi seremala tu, pengine hajasoma sawa sawa, hawezi kuchangamnua vizuri, hawezi kujibu vizuri, hawezi kusummarize vizuri, hawezi kutoa jibu la kueleweka. Lazima tu atamkosea Bwana Mungu wake, na katika hili tutamkamata, tutamshtaki kwa wakuu wa dini, naye aweze kuadhibiwa. Wakamuuliza, ni sheria ipi, ni amri ipi iliyo kuu, ni torati ipi iliyo kuu kuliko vyote? Na Yesu anatazama, anaziona zipo sheria zaidi ya 600 ambazo Myahudi anatembea nazo. Alafu anaulizwa ni ipi iliyo kuu katika hizi? Naye wala hakuwachelewesha. Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu. Tena hii ni ya kwanza. Na ya pili ambayo pia inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amewamaliza, akawafunga nao vinywa vyao. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa ufahamu wako wote, na jirani yako kama nafsi yako. Na anasema katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote, sheria zote hizo 600 zinategemea hii. Na sheria zote za manabii zote zinaangukia hapa. Kumpenda Bwana Mungu wako, ukimpenda hutatenda dhambi aina yote ile. Ukimpenda hutafanya jambo lolote kinyume na mapenzi ya Mungu. Utatii maagizo yote ya Mungu. Kama ni kwenye ibada utaenda siku zote za ibada, maana unampenda kwa moyo wako wote. Kama ni zaka utatoa zaka sawa sawa, maana zilikuwepo sheria zinazohusu masuala ya kutoa toa haya. Na jirani yako kama nafsi yako, hautamtendea vibaya jirani yako. Na baada ya pale ukisoma kwenda mbele unaona Yesu akaanza sasa kuwafundisha na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana majibu juu ya maisha yetu. Yesu ana majibu juu ya mahangaiko yetu. Yesu ana majibu juu ya fadhaa zetu. Yesu ana majibu juu ya kusumbuka kwetu. Yesu ana majibu juu ya maswali mengi tulionayo. Yesu ana majibu juu ya mapito mbalimbali tunayopitia. Hakuna swali ambalo halina majibu kwa Kristo. La msingi ni sisi kumtazama huyo Kristo, sisi kuenenda sawasawa na mapenzi yake. Na Yesu anapozungumza kwamba niko mlangoni ninabisha, atakayefungua mimi na Baba yangu tutaingia na kufanya makazi kwake. Jumapili ya leo tunapokumbushwa kwa habari ya kuyashinda majaribu, hatuwezi tukayashinda majaribu bila ya Yesu.
Majaribu ni mengi. Yesu ameulizwa maswali mengi, na tunajua Yesu aliendelea kuulizwa maswali mengi. Hata Ibilisi naye alimuuliza Yesu maswali. Alipata fursa hiyo ya kumpata Yesu na kumuuliza maswali. Alipompeleka juu mlimani, akamwonyesha miliki yote, akamwambia utakapokubali tu kunisujudia, vyote hivi vitakuwa vya kwako. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akamwambia sasa, kwa sababu una njaa na hujala kwa muda wa siku 40, sasa si uyaambie mawe tu haya yawe mkate. Uwezo huo si unao? Mamlaka hayo si unayo? Yesu anamwambia pia, mtu hataishi kwa mkate tu, lakini ataishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Ibilisi anapomjaribu Bwana Yesu, anapomwonyesha miliki zote na anamfungulia maandiko, anamwambia tena imeandikwa kwamba yeye atakuletea malaika zake, nao watakuchukua mikononi mwao. Nao pia imeandikwa hivyo, wewe jitupe chini tu. Anapopeleka juu ya kinara, anamwambia jitupe chini. Na Yesu pia anamrudisha katika maandiko. Yote yalikuwa ni majaribu, na Yesu anatoka katika majaribu yale. Tukimtazama Kristo tutashinda majaribu. Wengi wanapita katika majaribu mengi, wengi wanapita katika mahangaiko mengi, wengine majaribu ya maradhi mbalimbali yamewakamata watu, wengine wana shida kubwa katika ndoa zao, wengine wana shida kubwa katika familia zao, wengine wana mahangaiko mbalimbali katika maisha haya, wengine wanafika sehemu wanasema mambo yamekuwa magumu. Na siku hizi kuna lugha moja nasikia inazungumzwa, vyuma vimefanyaje? Vyuma vimefanyaje? Najibiwa vyuma vimekaza, kwamba awamu hii vyuma vimekaza. Yote ni majaribu, lakini bado tukimtazama Kristo anayo majibu ya maswali mengi tuliyonayo. Siku moja niliwaambia juu ya yule profesa ambaye yeye aliamua kumruhusu dereva wake lakini kutoa lecture. Dereva alipotoa lecture alimkataza usiulizwe maswali, lakini aliporuhusu kuulizwa maswali, lakini alipokosa majibu ya maswali yaliyoulizwa akamruhusu profesa mwenyewe ambaye hawakumtambua, wao walijua naye ni dereva. Akaja akaelezea vizuri, wanafunzi wakashangaa, wakasema ala, kumbe maswali yetu ni mepesi, hata madereva wanaweza wakajibu maswali ambayo yanaulizwa na wanafunzi. Na ndivyo Yesu alivyo katikati ya maisha yetu. Maswali ambayo yanatuchanganya katika maisha, tunafika sehemu tunachanganyikiwa, tunafika sehemu tuna stuck, hatuendi mbele wala nyuma, tunafika sehemu tunashindwa cha kufanya. Lakini tukimtazama Kristo, yeye anayo majibu ya maswali yetu. Yeye ambaye aliweza kuvuka na wanafunzi wake kwenda ng'ambo. Wanafunzi alipoambia wanafunzi na tuvuke mpaka ng'ambo, akaingia akatulia, akalala chini ya chombo kile. Maandiko yanasema kwamba alilala chini ya shetri. Chombo kilipopata misukosuko katikati ya bahari, Yesu akawaambia wanafunzi wake, wakaanza kuhangaika, wakaanza kusumbuka, wakaanza kuchota maji. Baadaye wakamfuata kule chini, wakamwambia, Bwana, si kitu kwako, hata na sisi tunaangamia katika shida hii kubwa, katikati ya bahari hii, katikati ya maji haya, hatuna msaada wowote, hatuna namna yoyote ile, sisi tunaangamia, na wewe umelala umetulia tu. Yesu akanyanyuka akatuliza dhoruba, akauambia upepo utulie, akaambia bahari itulie. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna dhoruba katika maisha yetu ambayo inamshinda Bwana Kristo. Tutakapomwamini yeye, anatuliza dhoruba, yeye anatuliza ghasia, yeye analeta amani, yeye analeta utulivu. Lakini pale tutakapomtazama yeye na kumwamini yeye na kumtegemea yeye, atatuliza dhoruba katika maisha yetu. Kutegemea Mwokozi kwa